Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani, lakini pia matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatua TV tunahakikisha tunakujuza popote pale ulipo. Ni muda kidogo tumekosekana katika ulimwengu wa voiceovers na nini, kuletea updates kwa wakati. Ni kusihi tu kwamba ilikuwa ni marekebisho kidogo ya kiofisi ambayo sasa tunaamini anaweza kawa poa na tutakuwa tunakupa updates mara kwa mara. Moja kati ya habari ambayo imeshtua wengi kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, ilikuwa ni sakata la Zuchu ambalo alilichapisha rasmi kwamba anathibitisha kuwa hayupo tena kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Ni ujumbe ambao ulikuwa ni mrefu kwa kweli, ni ujumbe ambao ulikuwa ni mkubwa na ulieleza mambo mengi sana. Kila mmoja alitamani kujua ni nini kimemkuta Zuchu, lakini alizungumza kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili. Sasa ule ujumbe umekuwa na mapokeo tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Miongoni mwa watu ambao wameushadadia na kuweka maoni yao kupitia ujumbe huo ni Mwijaku. Kwanza kabla sijakupa maoni ya Mwijaku ambayo yeye kwake anaonekana dhahiri kabisa amefurahia na anasema kila alichokuwa amekitabiri kwa muda mrefu sana kimeenda kutimia. Lakini kabla sijaenda huko, ngoja nikupitisha kwenye ujumbe wa Zuchu mwenyewe ambaye alikuwa ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliweka kama official post, yani kama post maalum. Alisema hello my good people, akimaanisha habari watu wangu wema. Anasema after 3 years of dating me and Nasibu we have positively decided to call it a quit. Kwamba baada ya miaka 3 ya kuwa kwenye mahusiano kati yangu mimi pamoja na Nasibu, tumeamua kwa mtazamo chanya kabisa, tumeamua kuamua kuacha mahusiano ama kusitisha. Anasema this was a mutual decision from both parties, kwamba haya yamekuwa ni maamuzi ya pande zote mbili. Anasema we do have an upcoming project so don't be surprised when it is released, kwamba tuna project ama tuna kazi ambayo inakuja, hivyo basi msiwe na mshangao mtakapoona imeachiwa. Asking my good people, anasema wishing Simba the absolute best, kwamba anamtakia Simba Diamond Platnumz kila la heri. Lakini pia anasema asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. Yours sincerely Zuchu. Akisema kwamba anamtakia kila lenye heri Simba, lakini pia anawaomba watu wake wema ambao ni mashabiki zake, wafuasi wake, wakisema kwamba kwa sasa anawaomba sana waendelee kumuunga mkono katika mtazamo ule ule chanya, ikiwa katika kipindi hiki anawekeza zaidi muda wake ama kipaumbele chake kikubwa ni kupona, yani kuugua na kupona yale majeraha tunafahamu kwenye upande wa mahusiano. Lakini si hivyo tu, bali pia ni anawekeza zaidi katika karia yake ama katika sekta yake ambayo ndio amebobea ya muziki. Kumekuwa na maoni mengi tofauti kutokana na ujumbe huo, lakini kubwa zaidi ni maoni ya Mwijaku ambaye yeye amekuwa na furaha kubwa mara baada ya kupata taarifa hizo za watu hao wawili kuachana. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram alirekodi video ambayo ameiposti, nami sitaki nizungumze lolote kupitia hiyo video. Huyu hapa Mwijaku, msikie alichokizungumza akifurahia kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.
Bas, bas, amekwisha, amekwisha. Zuchu kaondoka, amekwisha. Hakuna mwambio bila Zuchu, amekwisha. Tusubiri sasa kuweka uwekezaji, umekwisha, umekwisha kabisa. Bas, bas, amekwisha, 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 kwisha habari yake. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwisha habari yako, ngoja niende kwa tajiri yangu. Hala.
Yes, huyo ni DC Mwijaku bwana, na kama alivyozungumza kwamba amekwisha Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz bila Zuchu hamna tena mtu yeyote. Tunafahamu symbolization ya Mwambino Mwijaku huwa anaitumia kwa Diamond Platnumz. Sasa tafsiri ya neno amekwisha bila Zuchu, amekwisha. Je, amekwisha kivipi? Amekwisha kwa namna gani? Hakuna sema hakuna Mwambino bila Zuchu. Ni swali ambalo tunatakiwa kumpata Mwijaku atujibu zaidi. Je, Je, ameisha kwenye career, ameisha kwenye heshima ambayo ameitengeneza, ama ameisha kwa namna gani ambayo mwenzetu DT wa Instagram alikuwa akimaanisha? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini kunieleza zaidi juu ya hiki ambacho amekizungumza Mwijaku. Wewe umeelewa vipi? Lakini nikirejea nyuma kidogo, Mwijaku ni moja kati ya watu ambao kiukweli hawajawahi kuunga mkono mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuhura. Kwa maana ya kwamba yeye alikuwa akisisitiza mara kwa mara kwamba Zuchu hana chake, anatumika, na kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe kwa aina ya maisha ambayo ameyachagua na namna ambavyo anaishi ni mtu ambaye hayuko tayari kubeba majukumu, akimaanisha kwamba hayuko tayari kuoa, hayuko tayari kuishi na mwanamke na mambo kadha wa kadha. Hivyo hili linapojitokeza sasa kwa baadhi ya watu si kitu ambacho kinawashtua sana, ama kushangilia kwa Mwijaku mara baada ya Chibu Dangote kutokuwa kwenye mahusiano tena na Zuchu si jambo ambalo wao linawashtua sana baadhi ya watu, kwa sababu tunajua na tunafahamu fika kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao hawakuwahi kuelewa, hawakuwahi kuappreciate, lakini pia hawaweki moja kwa moja support yao ya mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ikumbukwe ni watu ambao wamedate kwa muda mrefu, kama alivyosema Zuchu ni karibia miaka 3 sasa. Kipindi cha nyuma, kuanzia mwaka 2021 walikuwa wakikanusha, kila mmoja anakanusha kwamba hawana mahusiano. Ni mahusiano kati ya mtu na bosi wake, hakuna mahusiano ya mapenzi kati yao. Lakini mwisho wa siku wakashindwa kuendelea kuzuia mpaka ikafikia hatua sasa kila mmoja akaweka wazi hisia za mwenzie. Kwa mimi hisia zake kwa mwenzie. Kwa tangu hapo ikawa imethibitishwa rasmi kabisa kwamba hawa watu they are dating, hawa watu wapo kwenye mahusiano, ni watu ambao kiukweli wanapendana na kila mmoja anamhitaji mwenzie. Mpaka sasa hakuna kauli yoyote iliyotoka kutoka kwenye upande wa Diamond Platnumz. Ameendelea kushare ama kupost videos ambazo zinaonyesha projects ambazo ameshirikishwa, ikiwemo project kubwa kabisa ya kwake yeye pamoja na Juma Jux, Lolofemi, ambao inaendelea kufanya vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii. Wakati kwa Zuchu upande wake ameendelea kuonyesha baadhi ya videos akiugulia. Kuna moja kati ya nyimbo ameshare kwenye ukurasa wake wa Insta story na watu wengi sana wameguswa na kile kipande. Ameimba project ambayo inaonyesha kaumizwa kwenye mahusiano na anaonyesha kadhahiri kabisa ni mtu ambaye anaumia juu ya kile kinachoendelea. Kwa bahati mbaya sana, asilimia kubwa ya watu ambao wameona ule ujumbe kwa Zuchu hawaamini kama hawa watu wameachana. Nikikumbuka kauli ya Baba Levo anasema ndani tu ya huu mwaka Zuchu na Diamond Platnumz wameachana karibia mara 37 na bado wanapatana. Lakini pia watu wengi kwenye ulimwengu wa maoni ama kwenye ulimwengu wa comment wa post ile ambayo ameiweka bidada Zuhura ama Zuchu, wengi pia bado wanalalamika ama wanaweka wazi kwamba hakuna kuachana. Kama ni project mpya toeni, kama ni nyimbo inakuja tuambieni, kwa sababu bado hatuamini kama ninyi mmeachana. Sasa maelezo bana, wakati mwingine huwa tunawaachia wahusika na wao ndio wakati mwingine huwa wanajua ukweli, lakini kwenye hili nahisi Zuchu yuko very serious. Familia na wafuasi wengine wa Diamond Platnumz wanasemaje? Nifuatilie kwenye video inayofuata, nitakupa kinagaubaga maneno ambayo ameyazungumza Baba Levo, kaweka wazi kinachoendelea, lakini pia kamtaja mbaya wa penzi la Zuchu. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia updates kama hizi za mara kwa mara pia tunakupatia zingine exclusively kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hatua TV with you everywhere.